Kwani zamani wewe Jumamosi ulikuwa ni kusuka nywele wewe? Yaani sasa hivi unaenda kusuka nywele za 300,000 au 400,000 sasa. Jumamosi mtumishi nimeshindwa kuja, sio nipangie appointment siku nyingine. Mimi haki ya Mungu ndio sikupi. Ili mpaka nimeiapia hapa. If you cannot sacrifice before the Lord, you want to sacrifice where? Mwambie jirani yako, mwambie kwa kizungu ataelewa tu. Unaweza ukawa, kwa nini watu wengi wanapigwaga hapa? Nisikize kwa makini hapa leo. Huyu mtu alikuwa hana kazi mtumishi. Sawa mwanangu? Akapata kazi. Akafikiri ndio amevuna. Kumbe ndio amekaribia kuvuna. Kwa ule mshahara wa milioni 4 hajavuna. Yaani mtumishi nisikilize. Yaani ile faida ya milioni 40 50 kwenye biashara, wewe bado njuka. Unamjua njuka? Njuka ni yule mtu wa form 1 shuleni. Sawa eh? Mimi nimesoma seminary school ya Catholic form 1. Sisi tulikuwa tunafurahia kwenye kuchinja nguruwe form 1, ili kuna vile vigozi vya nguruwe vile vikiyeyuka vinatengeneza kama mafuta fulani. Kwa hiyo ukipiga na yale marage ya shuleni baada ya wiki, yale marage ya shuleni yale ambayo hana test, ukichanganya ile kitu ni yani ni chachandu moja ina mafuta mafuta, marage yenye nini? Yenye fukusi. Yanaenda. Sawa. Mtumishi umechumbiwa, yule jamaa hajasema, kwani yule jamaa kukuchumbia, hata kama vikao vya harusi vinaendelea, kuna wenzako bwana harusi hakutokea siku ya harusi, na wewe unakuwa sio wa kwanza, maana kuna mfano. Yaani unajua Mungu ni master. Yaani Mungu kuna maneno anatubana kabisa, wote tusalende tu hivi. Hakuna kama wewe Bwana. Let me tell you something. Ulikuwa hauna kazi, kazi ikaja. Sio kwamba ndio umevuna, uko karibu kuvuna. Ulikuwa hauna gari, Mungu akupa gari. Sio kama ndio umevuna, uko karibu kuvuna. Kitakachokupelekea uvune ni namna utakavyong'ang'ana. Kumbuka, mabadiliko yanapokuja, kuna vita ya mabadiliko, ili sio upate. Unaweza ukapata ila usimiliki, usiishi nacho. Vita ni kupata na kumiliki na kuishi nacho. Sasa pata picha, mabadiliko hayo yamekuja, alafu imani yako inapigwa kupitia social life. How can you go far? Kwa nini leo unaombea mtu na hili joto mnang'ang'ana, njia inafunguka, alafu umuone? Unakuja kukutana naye au unakutana na meseji yake, kila kitu kimepigwa. Kwa nini? Huyu alipoona mti wake mtini wake umetoa kila kitu, akafikiri kila kitu kimefanyaje? Kumbe kuna umilele wa vitu vilivyotamkwa na walio mifano. Hebu ongea jirani yako, mwambie uko kundi gani? Kwamba unajua humu ndani tunatofautiana. Kuna mtu friji kujaa nyama bado hajafikia kiwango hiko. Kwa hiyo leo anafunga kweli. Sasa mwambie mtumishi, umefikia kiwango kwamba chakula chochote ukikitaka duniani unakula. Je, will you still utafunga? Aidi mtumishi Kishimbo. Wewe kuna watu kama matawi hayajatoka, sio kwa kusumbua kila siku. Mnasema wewe pastor mkali. Kishimbo huyu hapa mimi mnamnaga mpole. Haya tuambie. Siku hizi unawaona mtumishi?
Hapana, siwaoni.
Pastor John wewe mkali, sawa mimi mkali. Sawa na mimi ndo jinsi nilivyo hivi. Haya mtumishi yule pale. Nilichofundisha leo kwa watu wazima ambao walikuwa na picha za watoto wao na leo picha hazijatokea, wamenielewa sana. Na wewe ambaye una vita ya mabadiliko, you have to understand it very well. Jesus is our role model. Yesu Kristo. Hivi unajua ukiangalia investment ya Yesu Kubwa aliiweka kwenye uhusiano wake na Mungu. Unajua, ndio maana leo ukipitia changamoto ya fedha, ifurahie hiyo changamoto mpaka uikamilishe vizuri, alafu uhame kwenye ukaribisho wa kushika fedha, uingie kwenye kuitawala fedha. Kwenu hakuna aliye mfano aliyejenga nyumba ndani ya muda mfupi. Kwa ukielewa kwamba that is a challenge. Je, picha ya mtu wa kwanza ikoje? I was talking to one friend, to one person some days ago. Kwao hakuna alijenga gorofa. Yeye alipojenga gorofa ndipo alipofukuzwa kazi. Amefukuzwa kazi, gorofa haijaisha, na ana mkopo kazini, they about kupiga mnada wa ile nyumba. Anifuata ananiambia, can we bargain ukainunue ile nyumba of some price, some fedha nyingine unipe. Nilienda ile nyumba kweli ni nzuri watumishi, lakini nikaingiwa na roho wa Bwana. Nikamwambia, my brother, I can buy it, but let me pray for you. Mimi nakuombea hii nyumba haitaondoka. Nikamwambia ukiiuza sio solution. Nikamwambia utaiuza alafu italipuka lijambo hela yote. Nikamwambia let us pray, ukaongee kule alikokufukuza kazi, uanze kufuatilia NSSF zako ili zile hela NSSF zifanye covering ya deni baadhi, ili uweze kurescue hii historia ambayo unaitengeneza kwenye kizazi cha kwenu. Hebu ongea na jirani yako hapo. Na Mungu hawezi akaleta ufunuo wa namna hii kama wewe sio mfano ambao amekuweka kwa ajili ya kizazi chenu. Pastor, na miaka 70, ndio na miaka 70 ulichokibeba. Yaani kuna, yani nyinyi ambao umri umeenda, kuna mtu huko hapa unampambania kombe. Yaani kama umri umeenda, unapambania umri wako uishi muda mrefu. Cha pili unapambania nini? Siku nilimwambia mzee wangu, baba, kwa lazima ya ufungi. Akaniambia nifunge ili nione kipi kipi. Akaniambia maombi yangu ambayo nayaomba sasa ni siri yangu, ila kila siku asubuhi lazima niamke niende kanisani, na nikifika lazima nikapige magoti altareni nimwambie Mungu nilindie watoto wangu. Halafu na mengine nambebeshea nani? Nambebeshea Mungu. Nikasema, mzee, kumbe kuna kitu Mungu alikuwa amenionyesha. Kwa nilikuwa nampigia mzee kwa confirm. Nikasema, kumbe na mimi natelezea ganda la maombi la huyu mzee. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ndo umri wake huo sasa. Yeah, atafute breakthrough, ana miaka breakthrough ya nini? Nikiwa nasafiri kwenda nchi ambayo hajawahi kwenda, ataniambia namshukuru Mungu physically sijawahi kanyaga, ila kiroho sinakanyaga kupitia wewe, safiri salama. Ndio maana ndugu zangu ambao baba yako mama yako yuko duniani, mpigie pigie simu mzee. Wakati mwingine miibukie tu. Hawa wazee wana vitu. Yaani hata kama hajaokoka kama wewe, hata kama bado ana mambo yake, wewe mfuate. Ndio maana maandiko yanasemaje? Waheshimuni baba na mama, kwa sababu wao ni mifano ya uungu ambao Mungu ametupa hapa duniani. Hivi unajua ukiwa haujawahi kuwa na gari. Jana nilisoma kitu fulani Instagram. Mtu mmoja ameposti picha ya mtu na picha aliyemuuzia IST. Anasema hii gari nimekuuzia hata muda mrefu haujapita. Hii gari ndio imekuchinja. Nimeirudia ile more than 7 times. Naisoma. Huyu amemuuzia mtu gari, yeye alikaa nalo salama, aliyemuuzia limeenda gari limemchinja. Nikamwambia Mungu liye hai, Nisaidie mimi na nao waombea kila siku na familia yangu. Kila ukitupa vitu ambavyo hatujawahi kuwa navyo, Mungu tusaidie kurudi kwako. Namba moja, tukushukuru. Namba mbili, tutoe sadaka ya kiagano kwa ajili ya umiliki wa iko kitu, ili kisituondoe kwenye mavuno. Hujawahi kuona mtu anakufa alafu mnasema yani ndo ameanza anza kuchipukia. Kansa ndio hiyo, ndo ameanza kuchipukia chipukia. Yani mama fulani jamani, yani mtoto wake ndo kaanza kuibuka, mama mtu anakufa. Let me tell you something. I have seen people ambao wazazi wao walipokufa na neema zao ziliondoka. I have seen people kwenye mataasisi mbalimbali, siku bosi wake alipokufa na yeye ukuaji wake kiprofessional, kikaria ukaisha. I have seen people siku alipohamishwa kwenye eneo moja la kazi kwenda kwingine, ndipo nyota yake ya kustawi will end up. Kumbuka, kuna vita huwezi kukutana nayo mpaka uwe kwenye kiwango fulani cha mabadiliko ya maisha. Leo ukikaa kwenye nyumba vyumba viwili, hauwezi kujua kwamba kuna bili ya maji ya 400,000. Unasema kwani wilaya imekuwa ni wilaya? Hauwezi kujua kama kuna bili ya maji ya 500,000 au milioni. Kwamba mtu anachukua tu ile bomba anaanza kumwagilia kwenye majani, hata ana haraka. Shwi, shwi, na wazi. Kwa nini? You have never been there. Haujafika kwenye nini? Ukiwa unakaa vyumba viwili umefunga AC yako, utakuwa unaiwasha kwa kufanyaje? Kwa kusikilizia. Lakini kuna mtu yeye analipa bili ya umeme milioni 1.5, hata hajaweka control nyumbani kwao, nyumbani kwake, usiwashewashe AC. Yani mtu anaweza akaliwasha ile AC, akatoka akaenda nje, akarudi ndani, yani kuwe kuna mvua, yani hajali. Hivi ushawahi kwenda hotelini ukakuta hoteli unaambiwa hivi, washa AC kwa star. Ushaikuta hiyo? One day nilikuwa nasafiri. Tukafika mahali, nikaingia washroom. Nikakuta pale washroom, nisikiza kwa makini, kuna picha ya katuni. Katuni anaonekana yuko kwenye choo anajisaidia, alafu ameshika kitabu. Alafu akaandika pale, don't try to waste your time. Maana yake nini? Hata na choo ni kisafi, kwamba hata ukiwa huko chooni is the time also for learning. Sababu unapojifunza kuna mabadiliko yanafanyaje? Haya, pita msata chooni sasa. Zamani sana nienda kuweka wakfu nyumba moja. Nikakuta paka chooni kuna air condition. Ngoja niliwaza. Sinapitishwa mtumishi sana mimi ni yani unajua yani ndo nimeenda kuweka wakfu nyumba, sawa eh? Napitishwa sasa. Na wapendwa wananiambia did choo cha public. Nakuta AC na waka shwa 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 shwa. Nikasema mkute ndugu yangu ametoka kijijini hapa, atatoka kweli huku ndani. Sawa, lakini wale kwa mabadiliko ya maisha walionayo, that's the normal thing. Yaani kwa mtu mwingine akiingia ataliwasha we, lakini kwa ambaye anajua as far as nimefika hapa, this is God. Hata hesabu mali kuwa kitu, atakachokihesabu siku zote ni ulinzi wake mbele za uso wa Mungu. Kwa nini watu wengi wanapopata majani ya kastawi wakiwa nakaribia kwenye mavuno wanapoteza sana? Wengi wanajisahau, wanasahau msingi uliowafikisha hapo, wanasahau njia zilizowafikisha hapo. Alafu watu wengi hawajui kuomba ulinzi kwa njia ya sadaka sawasawa na mabadiliko wanayokutana nayo njiani. Mwambie jirani yako, tusiende mbali. Wewe si una mtoto nyumbani, si ndio? Siku mtoto wako alipojua kuumba herufi, ulirudi kwa Mungu na kumwambia Mungu asante, Mtoto wangu ana uwezo wa kuumba herufi. Urudi kwa Mungu na ukatoa sadaka ya ulinzi wa ufahamu wake. Sasa leo sasa ndo amekuwa sasa. Mnapambana sasa. Darasani hauna focus. Darasani unaona leo maana amekuwa, kuna matawi na miti imefanyaje? One day when my first born he was little, nilikuwa naye somewhere. Na mtu mmoja akaja akamuongelesha, akumjibu kwa haraka. Akaniambia, mtoto wako, do you think, hata mamake sije kumwambia kauli, do you think is a normal? Hii kauli mimi ni mchungaji lakini ilinidisturb. Nikamrudisha nyumbani, nikasema no, I pray to God. Nikasema huyu Mungu hajaongea kwa kujifurahisha. Aidha ametumika, aidha nyumbani kwetu labda kuna jaribu, au nyumbani kwa mama yao kuna jaribu la watoto kuwa na uzito kwenye akili au kwenye kuzungumza. Nikaomba na nikamtafutia sadaka. Leo hii ana confidence, he can talk, he can question anything. Ningechukulia poa, ningeipuuzia, nini kingefuata? Mimi concern yangu ni hii. Kila mtu hapa kuna mahali Mungu alimbadilishia pattern ya maisha yake. Aidha haukuijua kwamba Mungu ashakubadilishia, ukachukulia kawaida, ukakosa ulinzi, jamaa wakaja wakapiga matarajio ya wakati huu au matarajio ya wakati wa baadaye. Kama dunia leo inapambana kuzimisha uwezo wa watu wengine ndani, usitoke. Ina maana picha ya dunia hii tunayoiona leo ndio picha ya kiroho. Ndio picha ya nini? Kwamba yani kama leo kuna hiyo mbona nipiga chenga hii sasa? Wewe kisema unajua hii mtumishi?
Artificial intelligence.
Eh?
Artificial intelligence.
Artificial? Kwa siku hizi tumehama kwenye IQ sasa. IQ tumehamishwa kwamba tumia IQ yako. Sasa tumehamishwa kwenye artificial, kwenye ulimwengu wa roho ni zaidi. The devil is fighting. Naulia tena. The devil is fighting. Ikiwa kuna swali ambalo Jumamosi iliyopita niliondoka nalo baada ya kukuombea, kwa nini Mungu? Leo niliposema, uliponiambia niseme walio mfano, mbona watu wengi wamepata shida sana? Mbona watu wengi wamepata vita kubwa sana? Jumamosi iliyopita, George, wale watu walitoka wapi wale? Kuna Wakongo walikuwa wanaishi, mmoja anaishi Canada, mwingine George anaishi wapi? Marekani, sio? Wamekuja Tanzania wiki mbili, wananitafuta. Walikuja wakafanikiwa kuonana na George. Baada ya ibada wananifuata, mmoja ananiambia imebidi nimtoe ndugu yangu Canada na hao wawili niwatoe Boma Kongo waje utuombee. Nikamwambia why? Akasema nilikuwa na mtoto ambaye hazungumzi na mwili mzima huu ana mabakabaka. Amenitumia ile picha ila siwezi nikaidisplay. Inatisha. Kuna siku unaomba online, mtoto wangu akaanza kutoka kama ungaunga mwili wake wote. Uliposema tu amina for the first time, kinywa chake kikafunguka, akaanza kusema. Akaniambia hii ndiyo picha yake ya recent, ana ngozi kama amezaliwa jana. Huyu mtoto vita yake ni nini? Vita yake ni kile kilichopo ndani. Hamna hasara kubwa kwa Mungu kama tufe vilivyoko ndani havijatumika. Mwambie jirani yako, mgeukie, mwambie unaishi yale maisha Au uliishia kwenye kutoa maua ukiona karibia? Na nikwambie kitu, watu wengi wakipitia vita hii wanakuaga ni wabishi, yaani wanajionaga wao ni mdogo wa Yesu, yaani wanakuaga wana ubishi ambao ndani yake kuna kiburi. Mwenye kiburi siku zote hawezi kujiadjust. Yaani mwenye kiburi siku zote hawezi ukamwelekeza. Ndio maana kuna watu usipoteze muda kuelekeza, hawakuelewi. Kama unampenda sana na Mungu amekupa hiyo, ndo mzigo wako, unatakiwa ufikishe Kanaani. Mtolee sadaka, muombee, jina la Bwana libarikiwe. Period. Kwa sababu hata uongee naye kwa namna gani. Nilimwambia binti yangu moja, nikamwambia huyu mtu ni kisiki cha mpingo, mimi nimenyosha mikono juu. Yesu mwenyewe alisema vingine haviondoki kwa kufunga na kufanyaje. Sasa kama paka yeye mwenyewe akasema ya kwamba muda wangu bado, unipeleke kanisani kufanya nini? Wewe hata umuimbie ngonjera haziingii. Sasa mimi nimenyosha mikono kwa ishara ya kwamba Yehova Jire, wakati wako ukifika, aidha ni Shapti Kaptura umempiga tap Tanganyika jeki aje, au kwa utayari mtafutie kanisa lolote akutane na wewe. Kuna mizigo unajitesa nayo wewe hujaumbiwa uibebe, ndio maana unachoka. Yaani chochote unachokichoka jua haujapewa. Mbona mnaitikia wachache? Mgeukie jirani yako. Chochote. Mimi nilidhulumiwaga shamba Kibaha. Dogo, yani nimedhulumiwa shamba miaka hiyo. Nilihangaika. Nikasema hivi, najitosha na nini? Baba, nimejifunza, nisaidie. Simlaani huyu mama kwamba mimi nimekuwa ni mnunuzi wa tatu. Let your will be done. Nipe kumiliki. Nikaachana nalo. Kwa hiyo leo nina uwezo wa kumtafuta, nikapambana naye, lakini nilikwisha sema let it go 9 years ago back. I cannot waste my time today. Do you understand me? Kwa hiyo kudhulumiwa shamba kulinipa maombi haya. Kuna ombi nililipata mbele za uso wa Mungu, nikakaa nalo na nikatoa na sadaka, nikafunga huo ukurasa, nikafungua na ukurasa mwingine. Wakati mwingine tunapoteza vitu ili Mungu atuoneshe condition tulionayo kwenye umiliki tunaotafuta. Haya uyapati kwenye artificial intelligence. Yesu anasemaje? Kwa mtini. Kwenye AI you can already receive this. Yesu anasemaje? Kwa mtini? Okay. Wote hapa tumesoma kwa habari ya Yusufu. I really admire Yusufu. Lakini namuadmire sana Farao. Farao alikuwa very smart. Kumbuka, Yusufu alishine kipindi ambacho anaenda kutoa solution. Kilichotoa solution ya Yusufu ni ile picha Yusufu aliyokuwa nayo. Nisikilize kwa makini leo. Baba yake asingemtengenezea lile vazi kama baba mtu alikuwa hana picha. Yakobo, huyu mwanaume ni hatari, alipambana na malaika mpaka jina likabadilika, akaitwa nani? Israel, si ndio? Yakobo sio baba yake na Yusufu. Yule mzee aliweza kumtengenezea lile vazi. Asingeweza kumtengenezea vazi kama hii picha ya Yusufu, picha ya Yakobo kwa habari ya Yusufu. Nisikize kwa makini hapa. Hebu soma kidogo hapa. Jinyoshe. Malaika wanainama, nikupe huu ufunuo. Hautaupata mahali popote isipokuwa kwa Mungu aliye hai. Amen. Nataka tufundishe leo. Amen.
Unajua hakuna bilionea au trilionea kwa maisha ya kukopi. Mgeukeje, mwambie hakuna trilionea kwa maisha ya kukopi. Ni what is, mwambie kwa Kizungu, it's all about what is inside you. Mwambie ni kile kilichopo ndani kinapofyatuka na kuja nje. Keti. Mchungaji, mimi vita haziishi. Una nini? Una? Mungu akubariki. Mchungaji, mapito yangu unaisha, hayaishi. Na mimi nakuuliza una nini? Muulize jirani yako, una nini? Unasindikiza watu waishi au unaishi? Mwambie kwa kuwa uko kwenye ibada hii, wewe unatakiwa uishi, hujaja kusindikiza watu hapa. Hallelujah. Sawa. Let me take you about this journey kwenye hii safari. Yusufu alizaliwa na Yakobo. Yakobo alienda alikaa miaka 20 kwa nani? Kwa Laban. Kabla hajaenda kwa Laban, Yakobo aliishi miaka yote 20 kwa Laban akiwa na mkopo. Mwambie jirani yako alikuwa na mkopo. Sasa ndio maana kanuni ya mkopo ni kulipa. Na ukiona umesamehewa deni wewe sio shujaa. Ndio moja kwenye. Ukiona umesamehewa deni wewe sio nini? Jadili na jirani yako. Jadili na jirani yako hapo. Haleluya. Yakobo anaacha deni. Anambia Mungu, ukinifanikisha katika njia ninayoiendea nitarudi hapa. Huyo ni nani? Maana yake Yakobo kwa lugha nyingine anasema Mungu, huku nakoenda kwa Laban msingi wake ni uwapa. Na Yakobo anaacha ahadi ya mkopo, anaacha madai ya sadaka. Sasa pata picha wewe, babu yako alisema ukinifanikisha nakoenda, alafu hakurudi akatoa nini? Sadaka. Alafu unajikuta kwenye familia yenu sasa kila vilivyo na umuhimu ndio vinachanganyikiwa. Unajua kuna familia wanasema hivi, kwa nini fulani ndo akuchanganyikiwa? Akawa anavuta madawa, alafu huyu mwingine ambaye haleti chochote, si ndio bora angeenda huko. Nataka nikufikirishe kiroho na kimwili leo. Kumbuka nimekwambia imani na social life. Huwezi kutenganisha maisha tunaoishi haya, social life na nini? Na imani. Huyu kwa imani anatengeneza madai kwenye social life, maisha ya kijamii ambayo anatakiwa awe mfano wa kufuatwa. Unajua unaweza ukaigwa alafu usifuatwe. Huyu anatakiwa atengeneze mfano wa kufuatwa. Anaacha deni, anaondoka. Alipoenda kwa Laban, anafanya kazi miaka 21. Siku aliyomzaa Yusufu ndio siku ambayo anaaga kuondoka nyumbani kwa nani? Kwa Laban. Swali langu ni hili, kwa nini siku aliyomzaa Yusufu ndio aliaga kuondoka? Ni kwa sababu Mungu alimruhusu akazaa picha ambayo aliitengeneza pale Betheli. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Hii picha ya Yusufu ilitengenezwa wapi? Betheli. Kwa hiyo kama picha ya Yusufu ilitengenezwa Betheli, baada ya Yusufu kukamilika, ndio maana kuna watu hauwezi ukaacha kazi ukaenda kufungua biashara yako mpaka siku umemzaa Yusufu. Kuna watu hautakuja kuolewa mpaka siku Kuna Yusufu kwenye uchumi wako ametengenezeka. Mama zako ndio ikuingie hiyo sasa. Kwa usimkasirikie Mungu, utaolewa lini? Je, ushazaa Yusufu? Mwambie maisha tunatofautiana. Ndio maana kuna mtu amemaliza shule, yani kuna mtu tu akiwa chuo mwaka wa mwisho ndoa hapo hapo. Na kuna wewe sasa mwanangu, tunapambana hapa kwa sababu kuna Yusufu lazima umzae. Kwa hiyo wanaokuuliza utaolewa lini wasikubabaishe bwana. Tumaini letu ni kwa Bwana. Kwa maana yeye ana uwezo wote. Social life usikubabaishe. Tegemea nini? Imani. Yakobo anaondoka kwa nani? Kwa Labani. Kuna kipengele hapa sitakizungumza, nitazungumza siku nyingine. Lakini anapoondoka sasa baada ya muda mrefu, Yusufu anaota ndoto. Yusufu hakuota ndoto akiwa kwenye nchi ya ugenini. Aliota ndoto akiwa kwenye ardhi ya kwao. Unafikiri baba yake alipata wapi ujasiri wa kumtengenezea lile vazi la tofauti? Hivi unafikiri kwa nini baba yake alitengeneza lile vazi? Biblia haizungumzi, lakini mimi nakwambia pale Betheli ndiko mahali ambako picha ya ili vazi alilipata. Pale Betheli ndiko mahali ambako ya Yusufu alitengenezeka. Kwenye madhabahu ya wapi? Ya Betheli. Maandiko yanasema hivi, au Biblia yako inasema wapi? Si Betheli. Alipona malaika wanafanyaje? Wanashuka kupanda. Yusufu anatengenezewa vazi. Yusufu anauzwa. Yusufu anaenda gerezani. Yusufu alitunzwa na picha ambayo baba yake mzee Yakobo alikuwa nayo. Usifikiri mzee Yakobo wakati anaomba aitwe Israel, aliomba tu jina libadilike hivi hivi. Hapana, ni kile alichokuwa amekibeba ndani ndiyo kilisababisha atafute jina lake kubadilika. Mwambie jirani yako, mtihani wa uelewa huu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu utakazoondoka nazo leo. Basi Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi. Haya sio mambo ya artificial intelligence. Haya ni mambo ya neema na maandiko haya tunaosoma yenye uvuvio wa Roho wa Bwana. Amen. Biblia inasemaje? Huyu Yusufu akaenda akawa waziri mkuu. Picha ya utawala wa Farao hauruhusu mgeni yoyote mwenye picha ndani akawa ana sehemu ya umiliki, ila inaruhusu mgeni mwenye picha ndani akatumika sio kwa manufaa yake, kwa manufaa ya Farao. Ndio maana Yusufu alipokufa, Israeli walipata shida. Kwa nini? Farao mwingine alivyoinuka, yeye hakuwa na picha ya Yusufu ni nani. Kwa nini? Ule utawala hauruhusu picha. Nisikilize, kuna watu mnaishi maisha ya kutumikia wengine, maisha yenu yatabaki hayana chochote. Kwa nini? Je, pale wanapokutumikisha wao wana picha ipi? Mzee jirani yako, familia unaotokea wana picha gani? Shule uliosomaga wewe mpaka unaiota leo ushakuwa na meno 32, hiyo shule ina picha gani? Kijiji ukionaga wakati wa kuomba hapa, mwenzako anasema mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, nashughulika na picha ya kule mkoani kwetu wazazi wangu walikotokea. Je, wana picha gani na watu walioitwa, waliobeba ujumbe wa Bwana? What if kama wana picha ya aliyeitwa anapoanza kustawi anasimika ghafla? Maswali. Alafu mgeukie shosti yako, mwambie wewe una picha gani? Maana hapa unajua kuna, yani hapa kuna mtu ana picha tu, mimi niwe na nyumba na gari, nizae na kuongezeka, basi wewe hujaitwa kwa ajili ya hayo. Kuna maisha zaidi ya
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen ndugu yangu.
Mimi ni swali ambalo nilizaliwa nalo kutoka kwenye Fagia Fagia mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Pastor, ulitangaza kwamba kila kilichopo kwako, anayehitaji kilichopo kwako aweze kutepu. Sasa mimi nilikuwa na hatua ya kuelekea kusajili kampuni, ikawa inanisumbua sana na nikawa nimetepu kile kitu na kwa
Umetap, umechukua sio?
Ndio.
Ehe.
Vile natapu ikawa ni changamoto kubwa sana kwenye kuivuka ile hatua. Kwa bahati nzuri nikawa na jirani na mtumishi wa Mungu Kishimbo. Tukiwa Mbeya nikamfuata nikamwambia mimi nilifanya hichi na hichi ili niweze kuifikia kusajili kampuni, lakini ndio changamoto zimekuwa zimezidi, vitu vimekuwa havifikiki. Akanielekeza baadhi ya vitu vya kufanya, kwa sababu hela wakati nataka kusajili kampuni ndio muda ambao hela zilikuwa hazikusanyiki. Kazi zipo nyingi, napata tenda nyingi, lakini kazi hazikusanyiki. Ila wateja bado wanauliza kwamba sawa, wewe unafanya hii kazi ila kampuni yako inaitwaje? Nikisema kwamba najitegemea bado hawaelewi. Alivyonielekeza mtumishi Kishimbo, nimefanikiwa kwa kiwango kidogo sana, lakini bado sijafanikiwa kusajili. Ndio vita imekuwa kubwa.
Lord, si nimekujibu hapa wakati nafundisha?
Ndio baba, umejibu sana na nimetoka nayo vingi sana. Lakini swali langu na jibu langu nimelipata mwanzoni unaposema kwamba kuna mambo mengine huwezi kuyapata mpaka ufikie viwango.
Kwa hiyo mpaka leo bado hujafungua kampuni?
Yaani nimeishia Blela usajili wa majina na
Njoo hapo. Jibu pekee la kukupa ni kukuombea tu. Go far. Go far. Go far. Go far. Go far. I establish you in the new system. I establish you in the new system. In the mighty name of Jesus Christ. Na majibu yako haya. Another question? Mimi leo kingine nacho emphasize, tuache kutumia akili zetu kwenye mambo ya kiroho. Mimi nawaambia where we are heading now. Narudia tena, mnaopenda kumtumikia Mungu, where we are heading now, ubora wa utumishi wako hautatengenezwa kwa mpangilio wa maneno utakayoyazungumza, bali nguvu ya Mungu iliyoko nyuma ya kile ambacho unakitoa kutoka ndani, ambacho Mungu anataka kiende kwa watu wake. Tunapoelekea sasa hivi, mimi nakwambia zama zinakuja. Sio mtoto wa mjomba atapandishwa kwenye cheo, itakuwa ni mwenye uwezo na uwezo uliowekwa na Mungu na wenye nguvu za Mungu ndio tutakaokaa kwenye nafasi. Haleluya. Swali lingine, karibu.
Mimi swali langu na changamoto yangu nitaka nijue unawezaje kudiscern sasa kwamba hii ndo picha, hii ndo picha ya Mungu na hii picha sio.
Sasa kuna kitu nilifundisha humu ndani. Unajua watumishi wa Mungu, humu ndani Mungu anatupenda sana. Mwambie jirani yako, Mungu anatupenda sana. Nilifundisha, wangapi wanakumbuka siku nilofundisha about confusion? Confusion spirit. Si ndio? Siku zote picha isiyokuwa ya Mungu ndio ina attract sana. Sawa eh? Yaani Wewe picha yako ni kuajiliwa, mfano, alafu ghafla unakuja kupata wazo la biashara, unaanza kuweka nguvu kubwa kwenye lile wazo la biashara kuliko huku ambako Mungu alikupanda kwanza. Alafu unakuta unatoka kwenye ajira unakuja kukaa kwenye biashara, alafu biashara haziendi au zinaenda baadaye zinastaka, alafu unaanguka tena. Siku zote picha ya Mungu, Mungu ajapokuhuzunisha kwa maumivu wakati wa kuzaa ile picha, atakufurahisha. Ila picha ya shetani hainaga maumivu mwanzoni, ina maumivu mwishoni. Siku zote picha ya Mungu itakuweka kukimbia kwenye barabara yako ile ile pasipo kuhamahama. Ndio maana mwenye picha ya Mungu siku zote vita yake ni kusimamia kile ambacho Mungu, sababu Mungu hakupi picha kama hakuna imani ndani, na Mungu hakupi picha kama hajakupa kitu kwa mfano. Wewe unapenda kuwa director, sawa eh? Mna mfano, unapenda kuwa mkurugenzi, unajikuta kuna mkurugenzi kila ukimwangalia unajiona yeye ndani yake, sawa eh? Kwa hiyo Mungu anakupa taarifa kwamba simamia ajenda hii. Kwa hiyo wakati wenzako wakiomba kupandishwa vyeo ofisini, au wakati wenzako wakiomba mishahara iongezeke, kwako wewe una focus na kiti. Tunasema that is God picture. Anaweza akakupa moja kwa moja au kupitia mtu mwingine. Ndio maana pale anasemaje, kwa mtini mjifunze. Swali lingine.
Kwa mfano nitasemea mimi. Nikimiliki kuanzia milioni 1 mpaka milioni 9, nina uwezo wa kuzizungusha pasipokuwa na shida. Ila nikivuka kuanzia milioni 10, 15, hapo ndio kuna vita inaibuka mpaka najikuta narudi zero. Imeshanitokea zaidi ya mara 3. Sasa najiuliza ni kwa kiwango sijafika au kuna changamoto nyingine.
Kufika umefika mtumishi, na kuhakikishia, ila hauna foundation, hauna msingi. Sawa? Unapofika kile kiwango ambacho waga una stuck, tengeneza msingi. Yakobo alitengeneza msingi kabla hajapata. Kwa hiyo unamuinulia Mungu ibada, sawa? Unamuinulia Mungu sadaka, na hiyo sio sadaka ya kimya kimya. Yaani kama ni mtumishi tunafuata ambia mtumishi, mimi waga nakwama hapa. Yaani kwa lugha nyingine nakuuzia hii kesi kwamba neema iliyoko ndani yako inivushe kwenye hiki kitu. Sawa eh? Alafu unaomba, alafu ndo unaingia sasa kwenye kuzungusha kwenye ule mzunguko ambao waga unakwama. Tafsiri ya Mungu kumpa mwingine neema, wewe ambaye unaitumia hiyo neema, ni unavua ile kesi, unamkabidhi mwenye ile neema. Ndio maana kwenye Wakorintho anasemaje? Neema yako yatosha katika ule udhaifu ulio mwingi. Kwa udhaifu wako ulio mwingi, hela haiongezeki. Kuna mahali ukifika unakwama. Nenda kwa aliye na neema, aliyeaminiwa na Mungu. Sawa eh? Mwambie mtumishi, hiki ni kiwango ambacho nikifika nafanyaje? Nakwama. Kwa hiyo mimi nainua ibada yangu, nainua sadaka yangu hii, niombee ili nivuke. Nilisoma kwa habari ya Yakobo, niliogopa sana. Yakobo alimwambia Laban, nilibeba asala yako ikawa ya kwangu. Anamwambia sikumbuki nililala lini, macho yangu yalikaa wazi siku zote. Kwa lugha nyingine, Yakobo pale Betheli, wakati anamjengea Mungu madhabahu, aliweka ahadi, kwa sababu hakuwa na cha kutoa. Hii ahadi ndio ilimsababisha Yakobo alienda akafanikiwa kule alikoenda. Kwa lugha nyingine, Labani hakufurahishwa na matokeo ya Yakobo hata kidogo, lakini madhabahu ambayo Yakobo alijiunganisha nayo yalimpa neema ya kufanikiwa alikoenda. Sawa. Sasa kama una struggle hivyo, ina maana usipotoka wewe Kuna ndugu zako wa damu moja hawatatoka. Kuna familia yako hawatatoka. Kwa very simple calculations, mama. Kama mkono wako wa kushoto. Toa hapo. Toa hapo. Niangalie tu mimi. Tena uzungushe lini hizo hela? Unataka kuzungusha tena?
Ndio.
Utamkumbuka Mungu, kumshukuru, na utaendelea kuja kupambana na jua la fagia fagia hapo. Haya. Amtakaje ongezeke? Eh?
Sio yeye.
Eh?
Sio yeye, shida ni hao ndugu zake hawataki asonge mbele. Shida ni hao ndugu zake.
Mimi nakwambia sisi Waswahili Mungu atusaidie na atukumbuke. Kwenye moto wa kiyama ndugu zetu wasiungue, waokoke. Nilikwambia nilitoka hapa nilikuwa nasafiri last week. Barabara nzima swali nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini watu wengi walio mifano wana vita na wapendwi? This is the answer. Alafu na shetani anahakikisha ya kwamba unapambana kutoka lakini hauzingatii kanuni. Kanuni mojawapo, jenga madhabahu yako kwenye kila hatua unaotaka Mungu akuonekanie kwenye maisha yako. Jenga madhabahu yako. Jenga madhabahu yako. Umeona hiki kitu ukielewi, find a true man of God, mtumishi wa kweli wa Mungu. Mwambie hapa sielewi, nielekeze, nitumie njia ipi? Nataka nimuinulie Mungu madhabahu kwa ajili ya leo yangu na kesho yangu. Nifanye nini? Kwa ameshika hela zake
Ameshashika hela zake kitambo sana.
kitambo.
Anahangaika. Hii mara ya sita, anasema ya tatu, mara ya sita.
Yaani wewe imagine paka kumbukumbu ya kufilisika, yeye mwenyewe kasahau. Yaani anajitia moyo anasema ni ngapi? Kumbe amefilisika mara ngapi? Alafu niambie deliverance is bad.
Akaanza na 10,000 tu, 10,000 akaanza nayo na akafika mbali, ila anaposhika milioni 15 tu tunaziyeyusha.
Shindwa.
Hata kama anajitahidi kuomba, lakini kuna wakati anajisahau.
Kumbuka utambulisho wangu wa mwanzoni leo. Nilikwambia kitu gani? Mabadiliko. Unakumbuka? Kuna vita hauwezi kukutana nayo mpaka ufikie mabadiliko fulani, na kuna matokeo huwezi kuwa nayo mpaka ufikie mabadiliko fulani. Haya, kwa neema nilionayo, out. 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 Na wengine mko kama huyu tu. Unaanzaga na 100,000, ukifika milioni 50, historia yako inafutika. May God set you free today. May God set you free today. As I set her free by the grace of Almighty God, I set you free in the mighty name of Jesus. Nishasikia ngoma imetiki huko. Sasa unaona yule pale, maana yake yule kwa lugha nyingine vita yake wanamtoaga paka kwenye nafasi. Ndio maana unaona kwenye kiti amenyanyuka tu. Nafungua taarifa zake sasa. Na zikasomeke. Kuanzia leo atafanikiwa. Nchi ardhi ya kwao, andika taarifa za mtu huyu. Atafanikiwa na atasonga. I set you free. Sema asante Yesu
Asante kwa uhuru wako, kwa uhuru ulionipa.
kwa uhuru ulionipa. Kwa uhuru ulionipa. Unatokea wapi?
Ninatokea Mwanza.
Makanza gashi kaka. Gashi kaka tu. 9. Another question. Another question.
Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi na mtoto mdogo mwenye miezi 6 sasa, lakini kuna ndoto fulani hivi ninavyokuwa nikiziota, yaani zile ndoto zinaashiria kwamba nanyang'anywa mtoto. Kwa hiyo kila ninapokuwa nikijaribu kuomba, nakuwa nakemea pale zile ndoto zinapokuwa zinanipata, lakini inafika wakati ndoto zinakuwa zinajirudia mara kwa mara.
Nisikilize. Una picha gani ambayo waga unaiona kwa mtoto wako? Ukimwona mtoto wako unapata picha gani?
Ni mtoto mwenye upeo mkubwa sana.
Shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Mwite jina lake mara tatu. Sema mwanangu njoo, mwite majina yake mara tatu.
Kairani njoo. Mwanangu Kairani njoo. Mwanangu Kairani njoo. Mwanangu Kairani njoo.
Mwite tu, mwite tu.
Mwanangu Kairani njoo.
Kwa sauti kabisa, bado hujaita.
Mwanangu Kairani njoo.
Mwite kwa sauti kabisa.
Kairani njoo.
Mpaka usikie tumbo la uzazi.
Kairani njoo.
Mara.
Kairani njoo. Kairani njoo. Kairani njoo. Kairani njoo.
In the mighty name of Jesus Christ. Picha ya mtoto na irejesha. Evil out. Out. In Jesus' name. Mtoto wako umemweka wakfu. Mweke mtoto wako wakfu. Yaani unakumbushwa pia, yani kupitia mandoto kwamba wewe binafsi huwezi kulea huyo mtoto au huwezi kumchunga huyo mtoto. Muweke wakfu kwa Mungu. Sawa? Ukishamweka wakfu, hapa tayari tushamu isolate. Sawa eh? Ukishamweka wakfu unamtengenezea wigo mkubwa. Amen. Swali, nataka maswali.
Swali langu ni kwamba naota sana ndoto za vyakula na nikisipoomba sioti, ila shida ni nikiomba huwa naamka maombi ya mapambazuko saa 9. So nikishaomba hata nikisema nilale saa 1 naota ndoto za vyakula. So unaweza ukakuta kila wiki, yani nikishaomba tu mapambazuko naota ndoto za vyakula. Lakini nikisema kama kuna hii wiki nisiombe, unakuta naamka vizuri tu sioti.
Sawa, unachohitaji ni kuondolewa kwenye mfumo. Sawa eh? Chakula ni nafsi yako imefungwa mahali kwa sadaka. Kwa hiyo unapoota sana ndoto za chakula, maana yake wanapiga hali yako ya kiroho. Sasa kwa kuwa unajua ukikua kiroho utakuwa mbali, ili wakuondolee nguvu na utashi. Ndio maana usipoota, usiposari hauoti, ukisari unaota. Kwa kinachotafutwa hapo ni ukuaji wako wa kiroho kwenye ile picha ulionayo kwenye maisha. So inatakiwa kufanyika ni wewe uweze kuwa disconnected. Sababu vyakula siku zote ni sadaka inayotolewa kwa ajili ya kufunga nafsi na kiti cha madhabahu husika. Kwa tutashughulika with that thing today. Swali lingine?
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji, mimi nina shida sehemu moja, ni kwenye sehemu ya kazi. Mimi huwa sikai na kazi, yaani naweza nikafanya kazi sehemu fulani, lakini baada ya muda kutatokea vita, nitaondoka. Kuna nyingine yani una shida,
Unaondoka kwa kufukuzwa au wewe mwenyewe unaondoka?
kuna yani kumetokea tu kuna nyingine nimeondoka, nyingine nimefukuzwa, kuna nyingine kampuni na crash hivyo. Lakini kilichonifanya zaidi nikaanza kupata wasiwasi, ya mwisho nilipewa kazi na ndugu yangu wa kuzaliwa naye, dada yangu yani, lakini mwisho wa siku tuliishia nikawa terminated na yeye kwa kunifukuza yani. Na cha kushangaza zaidi tena hapa katikati tena ananitafuta tena nirudi kwenye kazi, yani ameniambia nimpelekee tena CV zangu. Kwa kweli sielewi shida, nimepoteza kazi zaidi ya 6-7.
Sasa ndugu yangu, unarudi urudi? Eti, unarudi urudi kwenye kazi.
Mtumishi wa Mungu kwa kweli sijajua hata sielewi. Sababu unajua kilichotugombanisha mwanzo sidhani kama kimefutwa kwenye ulimwengu wa roho.
Sasa kuna familia ambazo zina tabia ya kupiga picha za uzao wa kiume kwenye uchumi. Katika uhalisia sasa, uchumi wako umeblokiwa. Sawa eh? Na uchumi wako ili uwepo Lazima uhame ukae kwenye nafasi. Unapokaa kwenye nafasi, ili uweze kustawi, lazima kuna output, kilichopo ndani kitoke. Unajua ukikaa nje ya ofisi ndani ya mwezi mmoja, kuna kitu kikubwa ambacho takiwa ukitoe kinakuwa hakipo. Sawa? Kwa hiyo sasa hapo wewe unatakiwa ushughulike sio na kazi, na kiti cha uchumi ndani ya familia yenu juu ya uzao wa kiume. Ukishughulika na hiko unatoka. Tunapozungumzia kiti, imagine maandiko anasema kwa kanisa lilioko kule kwa Antipa, Shetani alikaa kwenye kile kiti na Antipa akashughulikiwa akafa. Unaweza ukawa unamwamini Mungu, lakini kama kuna kiti kishatangulizwa kwenye ulimwengu wa roho, hauwezi kutoka. Ndio maana Jumatano kama nyingine iliyopita, acha hii, nilizungumza juu ya kuingia kwenye mji. Hauwezi ukaingia kwenye mji mpaka ushughulike na aliyekaa kwenye kiti. Unapoanza kazi kwa mara ya kwanza, jua kabisa kwenye ulimwengu wa roho umeshughulika na aliyekalia kiti cha uchumi wa kwenye hiyo familia. Na lazima uhakikishe aliyekalia kwenye kiti cha uchumi wa hiyo familia, taarifa zake zikoje kwa habari ya uzao wa kike, taarifa zake zikoje kwa habari ya uzao wa kiume. Ndio maana Mungu anakudai umpe limbuko ili akusimamie kwenye kazi. Fungu la 10 ni kwa ajili ya Mungu amkemee alaye, lakini kwa ajili ya kutengeneza uhusiano wa kazi yako na Mungu. Lakini sadaka ya agano kwenye kiti cha ajira, kwenye kazi, ni kwa ajili ya kuhakikisha Mungu anakulinda. Mimi unavyoniona hapa, na sadaka ya nadhiri kwenye wito wangu, na sadaka ya agano kwenye wito wangu. Mbona jirani yako umeelewa? Sawa, hebu nikuulize swali hili. Aliyekalia kiti cha uchumi wa familia yenu anasema watu wasipate zaidi ya milioni 5. Alafu wewe sasa, Mungu nakushukuru umenipa kazi, unatoa fungu la 10. Ni kweli tutakuombea umetoa fungu la 10, lakini lazima kwanza umtoe aliyekaa kwenye kiti, aliyesema picha ya uchumi wa hii nyumba ni milioni 5. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Alafu haya mambo ukiwa haujapata unamwambia Mungu mambo mengi. Mungu, nitatoa sadaka ya agano mimi. Mungu, Mungu, Mungu. Alafu ile ngoma ndio imeingia milioni 20 hiyo hapo pa! Unawaza, sijanunua nguo mpya siku nyingi. Nilikopa insurance kwa Eliza ya gari nadaiwa hivi hivi. Angalia, kuna mambo sio usipoyafanya katika wakati husika, wakati wa baadaye hauwezi kuwa na majibu. Sawa my brother, eh? Kwa hiyo hata utune misuli ya kiume, mimi sirudi kwenye ile kazi. Utaenda kwenye kazi nyingine, mambo yatakuwa ni yale yale. Shughulika na kiti. Hivi hujai kuona kuna mtu anapata pesa mingi na hana nyumba? Nini shida? Kiti cha kwao kinasemaje kwa habari ya kuweka tofali kwenye ardhi? Unaona kuna mtu anapata hela nyingi anasema nazichanga changa ziwe nyingi, alafu nitamuhamisha mtu mahali, nitanunua tu. It's very easy kiroho na kimwili to make the calculations of the thing which is not yet in your hand. Wangapi leo mpaka hapo? Nisikilize. Maandiko yanasemaje? Unafikiria wakati Mungu anataka ampitishe Yesu kwa Mariamu. Kumbuka, familia ya kina Mariamu ilikuwa na changamoto ya uzao. Cha pili, kulikuwa kuna kiti cha kimaskini. Mungu anataka apitishe mfano uweze kukaa kwa ajili ya dunia nzima. Aenda kwenye familia ambayo kuna kiti cha enzi ambacho hakiruhusu vitu vipitishwe. Ndio maana nilikwambia kwenye mfano wangu, Mheshimiwa Rais Jakaya alisema hapa lazima tujenge jengo linaloendana na hii na muonekano wa runway zetu za airport. Wangapi nakumbuka mfano wangu mara ya kwanza? Uliyechelewa, Mungu akutie nguvu. Jakaya alikuwa ni kiti cha nchi chenye maamuzi kwa ajili ya nchi. Sasa kwenye familia sio wote wenye vision. Hamwezi wote kwenye familia mkawa na maono, lakini kuna wale wanaotakiwa wakae kwenye viti.
Lakini atakaokaa kwenye viti, aliyetangulia kwenye iko kiti aliweka picha ipi kwenye iko kiti? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ngoja wewe ukiona unapata hela bado unaenda kununua friji mtumba. Furaha yako sasa, yaani kwenye simu yako una namba ya Musa friji wa kwanza, Musa friji compressor, Musa friji ubaridi. Nini? Kiti cha kwenu hakiruhusu hata kununua friji mpya. Wangapi mpaka hapo? Hujawahi kuona kuna mtu he can think, she can think, na kila anayepita ofisini anamwadmire, lakini hapandishwagi popote. Kazini wakienda wakipiga kazi, channel ikatema milioni 50, atapewa hata 500,000 tu. Alafu anaumia ila hana jinsi. Shida ni kiti cha kwao kinasema nini? Kwa sababu kiti cha kwenu kikiwa kina shida, watahakikisha pia wanakupeleka mahali ambako kuna kiti pia ambacho na chenyewe pia kina shida. So tuombe Mungu, my brother. That's the answer of your question. Sawa eh? Sawa wapendwa, hiyo kwani inahitaji artificial intelligence sijui? Eti utainiwa. Hiyo inahitaji tu Roho wa Mungu akufunulie. Na mimi Mungu amenipa, nimewapa. Swali lingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka ilikuwa Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa 6, nilikuja kwenye fagia fagia. Baadaye nikaona watu wanakupa mkono. Sasa kuna dada mmoja akawa ananiambia mpe mkono, ila mimi yeye ndo sasa ikanijia kwenye ndoto. Mimi nikasema simpi mkono mtumishi, sina chochote.
Yaani sasa hiyo ni kwenye ndoto au uhalisia?
Be?
Hiyo ni kwenye ndoto au uhalisia?
Hiyo ni kwenye ndoto sasa.
Ehe.
Yaani baadaye nilivyotoka ibada ndo nikaenda kuota kwamba kuna
Na ukiwa ibadani kuna dada alikwambia unipe mkono.
hapana, yani kwenye ndoto sasa ndo kuna mtu ananiambia nikupe mkono.
Ehe.
Mimi nikasema simpi mkono kwa sababu sina chochote. Akasema mpe tu. Sasa naenda kukupa mkono, ukanishikilia mkono afu unataka kunipiga madenda. Sana kushangaa, nasema wewe si mtumishi, mbona unanifanyia kitu hiki?
Ehe, tuendelee. Ehe, tuendelee. Ehe. Ehe, tuendelee. Ehe.
Baadaye ukawa kama kuna mtu akatoka na tusemesha, baadaye ukaniachia mkono. Ila toka hapo ninaota ndoto sana, nafanya mapenzi na mtu simfahamu, naota watu wamekufa, naota nanyonyesha, yani hivyo, naota na mtoto, yani imekuwa ni hiyo hali haipo tena.
Na ukija hivi ukiniona unichukii.
Yani baadaye nilivyoona tu kwamba wewe ni mtumishi, afu kuna mtu akatokea pale, kwa hiyo habari ikawa imepotea hapo hapo.
Sawa. This is the spirit. Kwa hiyo simuona kwenye ndoto alichokuwa anapambana nacho ni aje ashike mkono wangu apate neema, vitu vyake vibadilike. Kwa ili wamdisconnect wanatumia sura yangu. Yaani wametumia sura yangu according na level yake ya imani.
Na nakumbuka nikampigia mtumishi Kishindo, akanieleza kama unavyoniambia hivyo, akaniambia usiache kuja kwenye fagia fagia, ni roho linakusababisha umchukie mtumishi.
Fagia fagia ina vurugu. It is done. I set you free from today. Receive the grace. Amen. It is done. Siku moja kuna mtu alinipigia simu akaniambia, bwana, nimegombana na mtu hapa saluni. Unajua nikamwambia nimegombana naye nini? Akaniambia, anasema eti wewe unamtokeaga, alafu ulivyo mrefu unamkanyaga mgongo. Alafu unampangusa huku unachukua nyota yake. Nini? Kwenye ulimwengu wa roho wanajua mabadiliko huyu anayohitaji kwenye maisha yake, anahitajika mtumishi. Inawezekana ikawa ni mtumishi mimi au mtumishi yote tu duniani anatakiwa amsaidie huyu ili wamfarakanishe. Wanamuinulia kiti chao cha utawala na kugeuza picha. Ndio maana usituchukie sisi watu wana wa Mungu, hatuna baya na wewe, ila kuzimu tu wanaweka nini? Wanaweka tu the wrong information. Na utaka kupiga maisha ya mtu, weka the wrong information. Swali lingine pale.
Kuna ndugu yetu hapa kutoka Kongo alikuwa anataka kujua.
Anasema yeye alienda kwenye kanisa kule Kongo, wakamwambia kwamba anatakiwa mtumishi wa Mungu.
anatakiwa kuwa mtumishi wa Mungu. Sasa ile picha alionayo ya kumtumikia Mungu hakuifanya, na biashara anazozifanya haziendi. Lakini namba mbili, anasema ana changamoto ya majini mahaba, japokuwa ameamua kujitunza bado anapata ataki ya majini mahaba. Asante.
Sasa siku yoyote ukishaambiwa unatakiwa uwe mtu fulani, kitu cha kwanza, inua ibada yako kwa Mungu. Mungu, hii ndio njia natakiwa niende. Ukiinua ibada kwa kumtolea Mungu sadaka, maana yake Mungu atahakikisha anakupa picha halisi na atakupa ni wakati gani iko kitu kinatakiwa kifanyike. Unaweza ukaambiwa leo 2025 wewe ni mtumishi, kumbe utumishi wako uko mwaka 2020 na 50. Na kama kuna kiti cha madhabahu ya kwenu kitahakikisha kinakutengenezea hatua zifanyike katika kipindi ambacho sio sahihi. Kumbuka Yesu alifanya kazi kwa miaka 3, aliandaliwa kwa miaka 30. Yakobo kabla hajaenda kwenye dimension ya kurudi kwao na baraka za mifugo, alikaa kwa Laban miaka 21. Can you see about the measurement of time? Juu ya muda. Leo uko kazini, Mungu akasema haya biashara. Before hujafikiria kwenda Kongo au China, inua ibada. Ndio maana maandiko yanasemaje? Watu wa zamani wafalme walihakikisha wanamuinulia Mungu ibada, au wanaenda kwa mwonaji, wanamuuliza, je, tukwee hii njia? Ndio tunakuja kwenye ishu ya Urimu na Thumimu. Sawa. Swali la pili, naye ndio vita yake hiyo ya majini mahaba. Na design hiyo inatokea kwa njia ya kiti cha madhabahu ya kwao. Kwa hiyo anahitaji deliverance. Na kama biashara zake haziendi, maana yake je, hiyo taarifa aliyempa hiyo taarifa alimwambia by when? Ukipewa prophecy muze mtumishi by when? Alikwambia sijui, mwambie basi tuombe. Sawa? Oh yourself, nisikilize, once you receive any word before, unapata neno lolote kwa Mungu, nenda kalifanyie kazi. Muinulie Mungu sadaka juu ya hilo neno. Kama lina uhalisia, Mungu atahakikisha linatokea. Na kama neno limeinua vita, angalia tu neno lilipoinuka kwake, vita ikainuka. Kama vita imeinuka, maana yake ile sadaka aliyoinua ndio inakuwa inampigania juu ya nini? Ya ile vita. Imeisha. Unamweleza kwa Kifaransa au kwa Kiswahili au Kiingereza? Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani mtumishi, mimi mtoto wangu ni Msukuma. Babu wa babu wa babu wake alikuwa ni chifu, ni wale waliozikwa kwenye wamekaa, na babu yake mzaa babu yake mwingine hivyo hivyo, lakini babu yake mzaa baba yeye alikataa, kwa hiyo amezikwa kawaida, na baba yake anasema yeye alikataa. Vipi kuhusu mtoto wangu?
Yaani mwanangu, bila kupapasa bila nini. Hao wote walikataa kwa maneno. Wangekataa msalabani na kuinua sadaka kinyume na juu ya kauli zao za kukataa, maana yake mtoto wako yuko salama. Ila kama walikataa tu hivi kwenye kubishana hivi kwa maneno tu, hamna kitu hapo. Si ndio mzee Bosco? Nisikilizeni leo. Watu wengi tunakataaga vitu hivi, ila kiroho we don't take any action. Sawa eh? Unapokataa kitu, hakikisha unainua sadaka. Mungu aliyajua haya, ndio maana akatuinulia mfumo wa kujifunga. Sadaka itakufungamanisha nafsi yako na Mungu, kwa sababu mapenzi yenyewe ya Mungu yanafungwa kwa njia ya nafsi yako kufungamanishwa na nani? Na Mungu. Hawa wote wamekataa mauti, lakini hawajaikataa msalabani. Ninielewa mpaka hapo? Ni sawa, kuna mtu anaweza akakupa fedha Hata mpe mchawi hapati madhara yoyote, ila jaribu wewe. Mpe mchawi hela yako. Swali lingine. Kwa hiyo mwinulie mwanao ibada kwa ajili ya ulinzi wa Mungu na kumtenga na uchifu.
Shalom shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Ivan Meshak. Nakumbuka mimi nilikopo shuleni, mimi na wenzangu na Pastor John. Nilikopo natembea njiani, kuna kitu nilikiweka mfukoni. Nakumbuka pastor aliniambia nikitoe, hivyo kitoa. Nikaenda nyumbani nikafika, nilimkuta mamangu anapika, akaweka mlango wazi. Pastor akaingia bila kupiga hodi, yani kama kwake vile, afu akakaa kwenye kitanda. Nikashangaa mwenyewe, nikatulia. Ndoto yangu imeishia hapo. Gani? Ndoto yangu ina maana gani?
Ndoto yako ina maana Mungu yuko pamoja na wewe. Ukiwa shuleni atakuelekeza, ukiwa nyumbani atawatenga na uharibifu wote. Amenifurahisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nauliza kuhusu hiyo sadaka ya agano. Je, ni shilingi ngapi? Inatolewa tolewaje?
Sawa.
Wakati gani? Wakati of course najua, ila inatolewa tolewaje?
Okay.
Alafu pia nataka
Sadaka, nataka nikujibu hapo hapo mara moja kwanza. Thamani ya sadaka haipo kwenye kiwango. Thamani ya sadaka iko ndani ya vile unavyoona unaitoa sadaka. Sawa eh? Sawa. Ndio ukisoma kwenye Old Testament, Ibrahimu wakati anatoa sadaka ya agano, sababu sadaka ya agano ina tabia ya kureveal kilichopo mbele. Yaani sadaka ya agano ina tabia ya kuonesha kilichopo mbele. Iwe ni kwa njia ya maandiko au baada ya kutoa hiyo sadaka kwa kukutana na ujumbe wa neno la Mungu, Mungu akamwambia that is your answer. Sababu Mungu anavyotujibu ni kwa sawa sana mtu na kiwango chake cha ukuaji wa kiroho. Kwa hiyo sadaka ya agano haina fixed number, ila ukisoma kwenye Old Testament utakuta kwa sababu ilikuwa ni, unajua kuna sadaka ya amani, kuna sadaka ya agano, kuna sadaka ya kuteketezwa, kuna sadaka, kuna different kind of offering. Sawa? Lakini sadaka ya agano siku zote ina tabia ya kufunga msimu na kufungua msimu. Ina tabia ya kukuingiza kwenye neema ya ulinzi na neema ya kukufunulia kilichopo ndani. Sawa eh?
nauliza, uliofundisha nimeelewa. Na ikiwa mtu mambo yako yanaharibika na unaona kwamba kweli una deserve kwa sababu haukutembea kwenye kanuni, sasa je, unafanyaje ili mambo yasiharibike na unaona yanaharibika?
You start to follow the procedure, you start to follow the regulations. Unaanza kufuata kanuni na mifumo ya Mungu anataka nini. Lakini katika yote hakikisha hatua zako zina Bwana. Yaani omba utakavyoweza, mtengenezee Mungu uaminifu, anavyokuvusha hautamwacha, na hatua zako zina yeye. Ndio maana leo I will stand as a priest, nitasimama kwenye nafasi yangu ya ukuhani, nitaomba rehema kwa ajili yenu. And you will see kitakachokuwa kinatokea kwenye maisha ya watu. Amen. Swali lako unasemaje mwanangu? Kama una mtu wa karibu
Pale ambapo una mtu wa karibu afu yani ana mienendo ambayo sio, umeomba miaka na miaka, mienendo ndiyo ambayo sio, umeomba miaka, yani miaka nenda miaka rudi.
ana maneno ambayo mienendo
Na hapa kama ulivyotufundisha Pastor kwamba kuna muda tusubirie, yani tuseme tusubirie wakati wa Bwana, tumwachie Mungu, tusubirie wakati wa Mungu. Sasa mtu kama huyo unapokuwa umemwachia Mungu, unakuwa unafanyaje? Unajitenga naye au yani sijui nisemaje, sijui niulize kwa namna gani hivyo katika wakati.
Unajua, ngoja niambie kitu kimoja. Katika ugonjwa tulionao kanisani leo ni hii. Watu wengi tunafikiri kuwakimbia wasiofaa is the solution. Tafuta nguvu za Mungu nyingi zikae na wewe. You'll be more safe. Sawa eh? Unajua mfano, kuna watu wana imani kali sana leo. Hawawezi kwenda kula chakula mahali ambako wanaona kuna walevi. Sasa wanajiuliza, pombe ya mtu mwingine wewe inakunajisi nini? Lakini Huyu ni picha alionayo, si ndio? Sio kwamba nakuruhusu uende ukale. Yaani let me remind you, don't take me long my words. Sawa, ni hivi. If you are full, unajua aula, wangapi wanajua aula? Aula ni nini kwa Kiswahili kizuri? That environment, mazingira, sio? Mazingira, ukijiona haujafikia level ya kuhandle mazingira yoyote, mtafute Mungu akujaze nguvu, na Mungu akitaka akutume kwenye hilo eneo atakupa nguvu za kutosha. Kwa hiyo wewe unapoenda kwa ndugu zako na nguvu za Mungu za kutosha, zile nguvu za Mungu zitabadilisha mienendo yao. Ukijiona nguvu zako bado unachechemea, endelea kwanza kutafuta ufalme wa Mungu na kuendelea kuwaombea, kwa sababu unajua wakati ukiwa hujafika na una nguvu za kutosha, utamfuata mtu kwa upendo, atakujibu nusu jibu, au utaomba wiki mbili. Sawa eh? Ndio maana naambiaga watu, tafuta kutoka wewe kwanza. Ukishatoka wewe kwanza, ni rahisi kuvuta wengine. Swali la mwisho huku mbele, nataka tuinuke sasa.
Baba, mimi nilipozaliwa kwetu, nilianza kupata upeo ule, nilikuta kuna hili jina ambalo wazazi wangu wanalitumia, ambayo kwa kilugha cha kwetu inaitwa Kilawe. Sasa mimi nilikuwa najua ni jina jingine la ukoo wetu. Sasa lile jina nilivyokuja kujua, nimekuja kujua nilivyokuwa mkubwa, kumbe kwamba ni jina ambalo walikuwa wanaitanaga, walilipata walipoama kutoka kule ambapo walizaliwa mababu zangu, ambayo ni Uru, wakamia Kibosho.
Kwa hiyo umekuta kuna jina, sio? Na nyinyi asili yenu ya kuhamahama, sio? Sasa asili yenu ni huru au ni Kibosho? Au napo haijulikani asili ni wapi?
Sasa asili ya kwetu sisi ni Uru, lakini kwa sababu ya ugomvi wa babu zangu wakaitana hilo jina linaitwa Kilawe la kule.
Hilo jina ni la wapi sasa?
Sasa hili jina maana yake sasa ndio kwamba kisiwe, mtakapoenda huko kisiwe, ndio maana ya hilo jina kwamba mtakapoenda kufanya chochote kile kisiwe, kwa sababu waliachana kwa ugomvi. Sasa baada ya kujua maana ya hili jina kwamba kumbe tukifanya chochote kisiwe, na kweli kwamba hata chochote ambacho kwa tunafanya pale nyumbani, yani shote ukoo mzima hamna kinachotokea, tukainuaga ibada, yani tukamfanyia Mungu sasa ibada, yani ibada kabisa, ibada ya sadaka kwa Mungu, yani tukifanya toba kwa ajili ya ule ugomvi, and then tukainua sadaka sasa ya kujiachanisha na hili jina, na wazazi wangu pia wakiwepo, yani baba zangu wadogo and all that.
Ya nini? Walishughulika sasa na kiti.
Sasa hatukushughulika na, lakini kwa tunajitenganisha na ile jina sasa, yani kukataa ili jina lisiwe kwenye maisha yetu.
Nisikilize, iko hivi. Maandiko yanasema Israel kipindi cha Yoshua kuna mahali waliingia, alafu wale watu walivyowaangalia waliyeyuka. Alafu mbeleni Mungu akasema hivi, wachukue visu alafu wafanye tohara ya kiagano, sababu kuna vitu vimezaliwa njiani. Alafu mbeleni Mungu anasemaje? Ile mana ikasizi. Alafu hawa watu mana imesizi, wameacha kupata chakula cha bure every day, kipindi ambacho wametoka kwenye sherehe ya Pasaka. Kwa lugha nyingine ni nini? Mungu, desturi ya Mungu iko hivi, ya Mungu sasa waga anashughulikaga kwa kukata mfumo mmoja. Anapondoa mfumo mmoja, anataka watu wamtafute magotini, waingie kwenye new system, kwenye mfumo mwingine wa kiroho. Siku zote unaposhughulika na kujiachanisha na mavitu, shughulika kwanza na mfumo uliotengeneza. Jina halina nguvu. Mwenye nguvu ni aliyetoa kiti kilichotoa jina. Huwezi kusema Adamu alikuwa na nguvu ya kusema huyu aitwe simba. Hapana, Adamu alipata maelekezo kwa Mungu. Kwa kutaka kushughulika na ile nguvu ya Adamu ya kutoa jina, lazima ushughulike na nani? Watumishi, si nimemjibu hapo? Kwa hiyo ndio maana sasa hizi ibada za kifamilia kwanza, kuna watu zimewapa impact, kuna watu hazijawapa impact. Unajua ibada yoyote ya kushughulika na kitu, ukikosea tu wanakuwahi, wanakuongezea madhara yaliyo Mengi. Ongea.
Yaani baada sasa hiyo ibada kilivyotokea, tulivyofanya hiyo ibada, maana kwenye ukoo wetu kuna mmoja ambaye ni mchungaji. Tulivyoinua ile ibada, baada ya ile ibada kwanza uzao wa kiume kwetu nao wanapigwa sana hicho kitu. Mtoto wa kiume wa babu yangu mdogo akachanganyikiwa akawa kichaa.
Baada ya hiyo ibada.
Yani tulitegemea sasa matokeo tuyaone, akawa kichaa. Baba yangu mdogo ambaye alikuwa naye alitamkiwa neno na babu kwamba yani atakuwa anaoa wanawake wengi mpaka ule wa mwisho ndo atakayemgonga kama nyoka. Baada ya pale
Nyumbani niwe kiboko. Yaani leo mimi nafurahia kwa sababu gani? Utangulizi wangu wa mwanzo niliyazungumza haya. Ndio maana nikawaambia mwanzoni, nikaanza kuelezea kauli ya mwisho ya nani? Ya Yesu aliyosema vyote vitapita, ila alichokizungumza wakati anazungumza alikuwa na picha, lazima kitatokea. Kwa hiyo baada ile ibada, badala ya hali kuwa sawa ikawa mbaya.
sasa
Mkachukua hatua gani sasa?
ikawa mbaya zaidi. Sasa baba huyu baba mdogo akataka sasa tukavunja zile madhabahu, maana tulienda paka kwenye zile madhabahu walikuwa wanaziinua. Kuvunja, babangu mdogo baada ya muda kama naye anataka kuchanganyikiwa, kwa akataka tena kwenda kufanya nini? Kuinua tena kwenye ile madhabahu ambayo tulikuwa tumezivunja, anataka tena akaziinue tena. Baada ya muda huyu mtoto wa babangu mdogo naye akachanganyikiwa. Alikuwa anaanza kujenga nyumba. Kule kwetu nyumba tukijenga sisi ile tunajenga miaka sijui 10 au mingapi.
Msichukue tuendelee.
Sasa baada hiyo huyo mtoto wa babangu mdogo kupata hiyo shida, akashindwa ile nyumba alikuwa ameanza ikaishia pale pale. Kwa babangu mdogo nako hivyo hivyo. Sisi kwetu tunajenga nyumba, dadangu akaumwa. Ameumwa naye alivyoumwa kichwa kipindi dada alikuwa anaumwa kwenye kichwa kipindi tumevunja tumeomba hizo sadaka.
Yaani maana kwa lugha nyingine, binti yangu, kwenu yoyote anayeinuka na jambo la maendeleo kiti akitaki. Simple.
Ni kweli baba, kwa sababu hata mimi nikitoa tu hata sadaka au nikifanya kazi nikapeleka kitu kwetu, nitapigwa kwenye huo uchumi, hakuna kinachotokea.
Una ndugu yako yuko pale nyuma pale.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo tulipovunja madhabahu, nilitegemea dadangu atapona, maana alikuwa na shida ya kuumwa.
Yaani mlichokifanya nyinyi kilikuwa ni sawa, ila hamkutakiwa kuivunja. Mlichotakiwa kukifanya ni kuinua toba ya matengenezo, alafu Mungu hawape neno la kusimama nalo, alafu ndio mvunje. Hauwezi ukavunja kitu ambacho mlikabidhiwa kisheria. Lazima kwanza pawepo na upatanisho na Mungu. Sawa? Kwa sababu kumbuka, kule nyinyi mlikabidhiwa na hao waligombana. Walipogombana neno likatoka. Neno lilipotoka, maana yake kilichotenganisha kwenye ule ugomvi, hawa hawakutoa neno hivi hivi. Maana yake kuna ibada ya kiagano walioinua kinyume na hawa. Kwa hiyo kwa kuwa waliinua, kumbuka ni ibada peke yake inayotoa neno. Mwambie jirani yako, ni ibada peke yake inayotoa neno. Kwa hiyo lile neno lilipotoka kwamba hawa wasifanikiwe popote, yani popote wanapoenda chochote kisiwe, wakapewa jina nini? Kisiwe. Kwa hiyo wanahakikisha pia wanawapeleka kwenye mazingira ya maisha ya chochote wanachofanya hakiwi. Unatokaje hapo? Ni lazima painuliwe ibada ya toba na matengenezo mbele za uso wa Mungu. Katikati ya toba na matengenezo mbele ya uso wa Mungu ni nini? Ni kumtafuta Mungu alazimike kuja kulibeba lile jambo. Mungu hawezi akakupigania kwenye jambo kabla hapajafanyika na reconciliation na upatanisho. Yaani wewe, mimi ndo baba yako, alafu mkaenda kwenye njia ambayo sio, mkagombana, alafu nakuja kuniambia baba kanipiganie. Siwezi kwenda kupigana, sheria inanifunga, nifanyaje? Rehema kwanza, rehema kwanza, rehema kwanza. Ndio maana mwana mpotevu alipoondoka, baba yake kitu gani alikifanya cha kwanza? Baba aliinua sadaka. Hipi? Siwezi kumpokea huyu mpaka nitoe sadaka ya kuchinja, damu ikimwagika ndipo ninampokea huyu.
Yule mtoto mwingine naye alikuwa hana ufahamu, akasema mbona mimi hujanichinjia? Sijakuchinjia kwa sababu wewe haujawahi kukengeuka. Mimi ni watu wengi tu wananifuataga, baba, sasa nasafiri naenda Moshi, si naenda Mwanza, naenda Bukoba, naenda kuvunja madhabahu. Mimi nawaambiaga tu, jipe muda kwanza, Mungu aturuhusu. Wengine hapa mnapataga hela unaibuka tu, baba, nimeona siwezi kujenga mjini kwanza. Ehe, nini? Naenda kujenga kijijini. Na mimi nakuuliza, umemsikia Mungu? Kwa sababu gani? I have seen people walinyanyuka na kwenda kujenga, ndipo uchumi wao ulikufa. Kuna mtu akanifuata, nikamwambia msimama kwanza, nampiga tu kwenye bega namna hii, mizimu ikalipuka. Wakasema na bahati, kwanza asingefika. Nini? Kule kunasema nini? Maana nikwambiaje, kipindi cha mti kutoa mtini wako unapotoa majani, be very careful. Leo mwanangu, nikikuwekea mkono juu imeisha wakati wa ibada. Sawa eh? Haya. Swali lingine. Shalom.
Baba, swali langu ni hili, mengine wameshauliza. Swali langu ni hili. Kwa mfano sisi ambao tupo kwenye ndoa, huku kwetu umegundua kabisa, yani huku kwetu tulipotoka kiti cha madhabahu labda kinasema hakuna kumiliki, hakuna yani kwenda level moja kwenda level nyingine lazima kuna struggle. Je, sisi tulioolewa, ukitaka kufanya matengenezo kumwinulia Mungu ibada, unashughulika na viti hivi vyote vya upande wa huku na cha kwetu, au unafanyaje hapo? Ndo sijaelewa.
I assure you, hauwezi ukaolewa na kiti cha tofauti na cha nyumbani kwenu. Maandiko yanasemaje? Yohana Mbatizaji baba yake alikuwa ni nani? Kuhani. Na Elizabeth na yeye alitokea kwenye familia ya viti na viti vilivutana kwa mfumo wa sumaku. Sasa ukishaolewa siku mahali, unajua mahali kwa lugha nyingine, mahali ndo waga, mahali waga haitengenezi agano la nyinyi wawili. Mahari kazi yake ni kutengeneza makubaliano ya kisheria ya kiagano kati ya familia hii na familia hii. Ndio maana naambiaga watu, mmeshindwana baada ya mahari, rudisha mahari ya watu. Ndoa yoyote itakayoenda baada ile mahari haitambuliki. Inatambulika wapi? Mmefikishana mahakamani kwenye divorce ya serikali, hakikisha unamuuliza mwenzako mkiwa kwa hakimu, hivi siku ya mahari ndugu zako waliosafirisha kwa shilingi ngapi? Rudisha noti za watu, mablanketi ya watu. Hapo ndo unakuwa hauna deni mahali popote kwenye ulimwengu wa kiroho. Hata kile kishika uchumba tu. Mimi na binti yangu moja anambia, mzee, mimi ulikuwa unaniambia kuhusu kitu nilikuwa sielewi. Mapenzi yalikuwa yamenizamisha. Ila nimegundua 1, 2, 3. Na pete tayari ipo. Yule mwanangu mimi namheshimu, maana kwa umri huu picha zimetrend kwenye status. Yaani picha zake zimetrend kuanzia kwa aliyempaka makeup kampost. Aliyemuuzia gauni kampost. Ndugu zake wamepost. Kwa hiyo news is all over. Amekuwa engaged. After 6 months vikao vinaendelea. Moyo wake unakataa. Alafu anakuja kukutana na findings ambazo zimefichwa kwa muda mrefu sana. Akasema kuliko kumtenda Mungu dhambi, nishamwambia baba yangu mali irudi na pete inarudi. Nikamwambia ndio moyo wako unakutuma hivyo? Mimi sikutia neno hapo, maana mwenyewe nilistuka. Nikamwambia, nikafikiri, akaniambia baba, hili siwezi kuvumilia. Anakuja kuniambia hayo, amesharudisha vyote. Nini? Akaniambia kuna siku niliinuaga sadaka ya kudeki kanisa, Nikiwa sina kazi, nikiwa sina chochote. Nikamwambia Mungu, siku mimi nikitaka kuolewa, nipe wa madhabahuni. Akaniambia hii ndio ilikuwa kauli yangu kwa Mungu. Ila mtini ulipotoa nini? Madhabahu ya kwao ikamletea sawa sawa na kiti cha wapi? Lakini ile sadaka yake kwa Mungu ikafanyaje? Kampigania. Tafsiri yangu ni hii. Huwezi kuolewa na mtu ambaye viti havifanyaje? Kwa hiyo unapoomba, ndio maana usikimbilie kukemea. Wewe ule ukoo ushaunganishwa nao kwa njia nini? Kwa hiyo kama mume wako ni mlevi, jua na kwenu pia kuna nini? Kama ni mvivu, jua na kwenu kuna nini? Kwa hiyo inua toba mbele za uso wa Mungu. Mungu atawapatanisha na kiti chake cha rehema. Baada ya hapo Mungu akikwambia kemea, anza kukemea sasa. Tunaona mpaka hapo? Lakini kweli wewe binti unamtafuta Mungu, uende tena kwenye chaka kweli? Mwenzako waliingia chaka wakiwa hawana nini? Haya maarifa. Haya maarifa kweli tunaojiingiza kwenye poli tena. Kuna tofauti ya mbuga ya Selous na Serengeti na Mikumi. Ndio maana kuna National Park na nini? Game Reserve. Sasa siku zote Mungu hawezi kutufundisha kwa masaa mangapi? Karibia matatu eh? Yaani ile somo lilikuwa inaendelea ni maombi tosha. Tunachoingia sasa hivi ni utekelezaji wa kile ambacho umefanyaje? Umekisikia. Kwa hiyo hatua tunaoingia sasa, nisikilize, moyo wako umaanishe kutoka ndani. Ni maombi haya haya yamebadilisha historia za maisha yetu sisi wengine. Ni maombi haya haya. Wapendwa, hamna shortcut kwa huyu Mungu. Unafikiri shortcut ingekuwepo, mimi ningekubali kuja kusimama muda wote huu? Si ningekuja tu nikwambie pokea pokea uende? Kwani mimi na haja ya kujipigia debe uamini kama na Mungu? Eh? Mungu akiruhusu tujifunze namna hii, anataka neno lake liwe halisi. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, kitu cha kwanza, moyo wako uwe na utayari. Afuata maelekezo. Sawa, ifuata nini? Wengine ni mwanzoni tu wanafunguka, wengine ni katikati wanaendelea kufunguka, wengine ni mwishoni tu wanafunguka. Fuata maelekezo. Mimi nimemuona Mungu akibadilisha maisha ya watu. Nimemuona Mungu, nimemuona Mungu. Sisi hapa hatuna cha mkononi, tunaenda msalabani. Inapofika saa hii hata mimi pia nauangalia msalaba. Ndio maana kuna saa moyo wangu unakuwa unaugua ndani. Naambia Mungu, niseme nini? Nifanye nini? Nitamke nini? Ili watoto wako maisha yao yavuke. Mzigo tuliobeba sisi, hawa watumishi wanawabeba paka migongo inauma wakati mwingine. Nguvu za Mungu zikishuka hufanya chochote kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ni wengine baada ya maombi mtarudi nyumbani, Mungu atakupa ndoto, ndio majibu ya maombi yako. Wengine baada ya maombi utajikuta kila ukisoma Biblia kuna mstari tu unakaa nao, ndio majibu yako. Wengine utajikuta ya kwamba ukiwa unatembea tu kuna sauti yangu inakujia kwenye kitu fulani nilichofundisha leo, ndio majibu yako. Narudia tena, tumtafute Mungu kwa juhudi maadamu anapatikana. Mungu alijua msingi wa maisha yetu. Kwa mimi naamini kabisa hiki ni chakula ambacho kimelenga kubadilisha maisha yako. Tumaini letu sisi ni kwa Mungu. Sijawahi kuona aliyemkimbilia Mungu maisha yake yakabaki kama yalivyo. Ni saa na wakati. Nyanyua sadaka yako juu, simama hapo ulipo. Baba, sadaka hizi za leo zibebe madai ya uzima, madai ya ukombozi wetu. Amen, amen.